Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili. Tunaongea na wenyeji Simba, lakini tunaongea na wageni Yanga Sports Club. Siku hii ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa nimekutana na KISUGU. Huyu ni shabiki wa Simba, ataenda kunielezea maandalizi yake yapoje. Lakini wana Simba, hali ya hewa bwana, leo toka asubuhi ni mwendo wa kuvaa tu masweta na mwamvuli kwa wingi. KISUGU, habari yako?
Habari nzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama. Hivi sasa tunazungumza na wewe, tuko katika uwanja Benjamin Mkapa. Leo Waswahili wanasema siku ya deni hauchelewi kucha, na kumeshakucha. Kinachosubiriwa ni dakika na muda ili kuhakikisha kwamba kati ya wavulana na wanaume wanakutana katika uwanja Benjamin Mkapa. Wanaume wametuma pointi 3, wavulana wamekuja kuonyesha show ya mavazi, namna ambavyo wakuchomekea kama wanaingia shule na jinsi ambavyo wanavyoonyesha mavazi, namna ambavyo wanavyoshinda kwenye saluni na kutengeneza nywele.
Wanaume nani, wavulana nani?
Nafikiri nimesema wanaume wamekuja kutafuta pointi 3, wavulana wamekuja kuonyesha show ya mavazi na namna ambavyo kutengeneza nywele kwenye saluni. Tunahitaji Simba pointi 3 kuliko ni kitu kingine chochote, kwa sababu najua pointi 3 inatuweka katika standard nzuri ya kuweza kuelekea katika ubingwa wa NBC. Kwa hiyo wanaume tumekuja kamili, tumekuja sawa sawa, tumekuja kuhakikisha tunakuja kumfunga mtani katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Ndio. Tuambie sasa mmejiandaaje na mna mategemeo ya pointi 3, lakini kipi zaidi kinachowapa matumaini mpaka sasa hivi katika kupata hizo alama mnazozihitaji?
Moja, matumaini kwa namna ambavyo timu yetu inafanya vizuri toka NBC ligi imeanza mwaka huu. Lakini cha pili kilichotupa matumaini, Mwalimu Robertinho toka afike Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na miezi 11 hajawahi kupoteza mechi katika ligi ya NBC. Lakini cha tatu, namna ambavyo mwamko mkuu wa mashabiki wa Simba. Mvua unaona inanyesha, lakini angalia namna ambavyo wana Simba walivyoitika katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatupelekea kuwa na morali, kuona kwamba matumaini. Lakini yote kwa yote, Simba tuna kikosi bora.
Tumemsikia kauli ya Mwalimu Gamondi, kocha mkuu wa benchi la ufundi ya Yanga Sports Club, amezungumza kwamba yeye hana deni na Simba na leo hajaja kuficha ama kurudisha labda hasira ama nini, amekuja kutafuta pointi 3 ili kuweka level ya pale alipoweka pengo dhidi ya EF.
Ni mwalimu ambaye tunamheshimu kwenye mpira kwa sababu mpira ni taaluma yake. Lakini jana amezungumza kitu ambacho mimi kimenistua kama mwalimu. Anasema toka Jenchi hajafungwa na Simba. Ni mwalimu ambaye hajui mashindano na mwalimu ambaye hajui ligi. Mashindano watu wanakwenda kupambana kwa ajili ya tournament. Sasa anasema yeye kama hajawahi kufungwa na Simba. Alicheza na Simba katika uwanja Benjamin nani, katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Nani alipata tournament? Na tournament hii alipewa zawadi au tournament hii alipata kwa kupata mafanikio katika ile mechi?
Labda anahesabu dakika 90.
Kwa hiyo kama ukimkuta mwalimu anahesabu dakika 90, hajui ndani ya dakika 90 katika mashindano kuna penalty, tuna wasiwasi na ualimu wake.
Wasiwasi wa Gamondi.
Tuna wasiwasi na ualimu wake. Kwa sababu unapoambiwa mashindano, maana yake kwamba katika mashindano lazima nini? Yaishe. Unapokwenda kwenye mashindano, mashindano yana kanuni zake. Ili bingwa apatikane tunakwenda kwenye dakika 90, asipopatikana tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Inapokwenda kuisha penalty, maana yake mtu ambaye aniyeshinda ndo kafanyaje? Ndo kashinda. Lakini ukimkuta mwalimu anasema mimi sijawahi kufungwa na Simba, mimi nistajabu sana. Lakini yote kwa yote mimi najua tunapokwenda katika hii mechi kuna vitu vingi vinatokea. Lakini kimsingi tumekuja katika uwanja Benjamin Mkapa ili kuhakikisha tunamkanda mtani. Tena leo mazumuni ya Simba na mipango ya Simba kumpiga Yanga kama mwizi.
Kama mwizi kivipi?
Unajua unapokwenda kumpiga mwizi uchagui wapi pa kumpiga. Umeelewa vizuri? Ukiwa na lungu lake wewe unakwenda unagonga tu kiasi kwamba unajua unampa adhabu. Kwa hiyo tumekuja katika uwanja Benjamin Mkapa kumpiga Yanga kana kwamba tunakuja kumpiga mwizi.
Leo mnakuja kumpiga mwizi ndani ya dakika 90. Bwana, kipigo iko cha aina gani KISUGU hiki?
Nafikiri waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Nanyi mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Saa 6 tuko wote katika uwanja Benjamin Mkapa. Naamini saa 10 pia mtakuwa wote mpaka 11, 12 tutafute. Nitakwambia hiki ndio kipigo ambacho anastahili kupigwa mwizi.
Mgeni rasmi vipi? Mna matarajio naye yapi? Kibu Dennis.
Ni mchezaji wa Simba. Ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Lakini hatukuja kwa sababu ya Kibu Dennis. Tumekuja kwa sababu ya kuiona, kuishuhudia Simba anachukua pointi 3 dhidi ya mtani wake, si ndio? Naamini kwamba mwalimu wetu Robertinho amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri na nina imani kuna surprise kubwa katika uwanja Benjamin Mkapa leo itapatikana katika kikosi cha Simba. Lakini Waswahili wanasema Afrika kombe mwanaharamu.
Licha ya kusema kwamba Chama hangai katika dabi, leo tumeona posti yake ya mwisho kabisa majira haya haya amesema kwamba iwe mvua iwe jua lazima wekundu wang'ae.
Ni mechi ambayo Simba tunaitaka sana kuliko mechi zote tulizocheza miaka miwili nyuma iliyopita. Ni mechi ambayo wachezaji wanaitaka kuliko mechi ambazo 20 nyuma zilivyofanyaje zilizopita. Tuna sababu mbili kuu. Kwanza ni sababu kuendeleza kumpiga mtani ambaye tumezoea kumpiga. Mwaka jana tumempiga kwa NBC, tumekwenda Tanga tumempiga. Starehe ya kumpiga mtani hata wachezaji wa Simba wanafanyaje? Wanaijua. Na ndio maana leo ukiona kana Chama wanasema hii mechi tunaitaka kuliko kitu kingine chochote. Lakini Huwa tunakiri miaka miwili iliyopita tumepoteza mataji kwenye nchi hii. Target ya Simba mwaka huu kuanzia mashabiki, management ya Simba, technical bench, wachezaji wa Simba, kuiona Simba inarudisha mataji yake ambayo miaka miwili iliyofanyaje iliyopotea. Taji la kwanza la Simba tumeshalichukua kutoka Mkwakwani Tanga dhidi ya watani yetu Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi mbele tuko kwenye mashindano ya NBC. Tunahitaji kuwa mabingwa. Tutafikaje kuwa mabingwa? Moja, kuhakikisha kwamba tunapata point 3 kila mchezo ambao uliokuwa mbele yetu. Kwa hiyo mchezo uliokuwa mbele yetu leo ni Dar es Salaam Young Africans. Naamini ni timu nzuri, ni watu ambao wamekuja wamejipanga, pia nao wanataka point 3, lakini sisi tumejipanga vizuri zaidi yao.
KISUGU bwana, watu wanasema kwamba licha ya kujipanga kwenu, lakini pale kati Aziz Ki na Max Nzengeli inabidi muwatolee macho sana.
Tulikuwa nao Mkwakwani Tanga. Aziz Ki alikuwepo, Max Nzengeli alikuwepo, Aucho alikuwepo, Silipa Mbao alikuwepo, kila mmoja alikuwepo. Waandishi, shida nyinyi waambieni ukweli, utopolo wapate kujua, msiwafiche. Kwani leo mnatuambia Aziz Ki tunawapiga goli moja, goli mbili. Anawapiga Inonga Baka, anawapiga Kibu Denis. Hawakuwepo hao wachezaji. Wamebadilika nini? Wamekuwa na miguu minne. Leo wanamume wamekuja kuchukua point 3 dhidi ya wavulana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Tumeiona Kibu nane Aziz Ki anaingia na taswira ya kuwa top scorer kwa upande wa Yanga Sports Club. Unahisi ili bato la kuwa na matop scorer upande wenu nyinyi mna Baleke, wao wana Azizi, litaleta ladha gani na pengine una mategemeo gani kwa hawa wachezaji?
Naamini kila mmoja anakuwa na matumaini na wachezaji wake. Dar es Salaam Young Africans watakuwa na matumaini na Aziz Ki, na Simba Sports watakuwa na matumaini nani? John Baleke. Naamini dakika 90 zinakwenda kuamua. Aliyejipanga vizuri ndio atakwenda kuchukua point 3. Ninachokiamini sisi tumejipanga vizuri zaidi yao.
Una matokeo tayari?
Sisi tunakuja kuchukua point 3. Aidha liwe goli moja, liwe goli nusu, yawe magoli 10, lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha kila mechi unachukua point 3.
Shukrani KISUGU.
Asante sana baba.